Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, wanavumbua TV, karibuni sana katika siku ya leo.
Okay, Wanavumbua TV, karibuni sana katika siku ya leo.
Siku ya leo tunaleta mpira uliochezwa kati ya Yanga Sport Club na timu ya Kunguru kutoka huko Burundi.
Siku ya leo tunaleta mpira uliochezwa kati ya Yanga Sport Club na timu ya Kunguru kutoka huko Burundi.
Ni mpira ambao umekuwa umevutia sana, wakihudhuria viongozi wakubwa maarufu sana ambao ni viongozi kama Rostam Aziz, Jakaya Mrisho Kikwete na msanii maarufu ambaye alikuwa anatumbuiza pale akiwepo Juma Nature na wasanii wengine akina Madii na wasanii wengi wao ambao wa mwisho akija kumalizia vizuri ni msanii ambaye anaitwa Harmonize.
Ni mpira ambao umekuwa umevutia sana, wakihudhuria viongozi wakubwa maarufu sana ambao ni viongozi kama Rostam Aziz, Jakaya Mrisho Kikwete na msanii maarufu ambaye alikuwa anatumbuiza pale akiwepo Juma Nature na wasanii wengine akina Madii na wasanii wengi wao ambao wa mwisho akija kumalizia vizuri ni msanii ambaye anaitwa Harmonize.
Harmonize amekushuka kijeshi akipita kutoka juu akitua kijeshi, ndege iliyomleta ikamleta ikamshusha kwenye kamba fulani ambayo alitoka juu kuja kushuka chini.
Harmonize ameshuka kijeshi akipita kutoka juu akitua kijeshi, ndege iliyomleta ikamleta ikamshusha kwenye kamba fulani ambayo alitoka juu kuja kushuka chini.
Harmonize leo amefurahisha wanayanga, wanajangwani, ambacho hakijawahi kutokea katika nchi ya Tanzania kwa msanii kama vile kufanya kama vile.
Harmonize leo amefurahisha wanayanga, wanajangwani, ambacho hakijawahi kutokea katika nchi ya Tanzania kwa msanii kama vile kufanya kama vile.
Lengo lilikuwa ni kwa ajili ya kulipiza kisasi alichokifanya Diamond.
Lengo lilikuwa ni kwa ajili ya kulipiza kisasi alichokifanya Diamond.
Leo tupo katika studio za Vumbua TV na Vumbua TV tunaleta habari ambayo iko vizuri na imeshachujwa, na tukiangalia yale ambayo tunataka tuyaseme kwa siku ya leo, lakini sana ni kusema uwepo wa Yanga Sport Club ikitambulisha wachezaji wake leo katika siku ya Mwananchi ambayo ni siku yao, lakini vile vile ikifanya mchezo kunoga pale ambapo wameleta wanamuziki na wanaotumbuiza muziki vizuri kama vile Harmonize, wakina Madii na wasanii wengine kama Juma Nature mkongo wa zamani, na wasanii wengine ambao walikuwepo kama vile msanii ambaye anajiita Bill Nass, wote hao walikuwepo.
Leo tupo katika studio za Vumbua TV na Vumbua TV tunaleta habari ambayo iko vizuri na imeshachujwa, na tukiangalia yale ambayo tunataka tuyaseme kwa siku ya leo, lakini sana ni kusema uwepo wa Yanga Sport Club ikitambulisha wachezaji wake leo katika siku ya Mwananchi ambayo ni siku yao, lakini vile vile ikifanya mchezo kunoga pale ambapo wameleta wanamuziki na wanaotumbuiza muziki vizuri kama vile Harmonize, wakina Madii na wasanii wengine kama Juma Nature mkongo wa zamani, na wasanii wengine ambao walikuwepo kama vile msanii ambaye anajiita Bill Nass, wote hao walikuwepo.
Lakini lengo la kuleta hii habari ni kwamba hotuba ya Rais Jakaya Kikwete, ambayo kwa wale ambao hawajaelewa, sisi tukimuuliza baada ya kuisha kwa mpira kuwa alikuwa anamaanisha nini alivyokuwa anamuongelea mtu ambaye anaitwa Rostam Aziz, kwa hawa ndio watu maalum kwa Yanga, maana yake nini?
Lakini lengo la kuleta hii habari ni kwamba hotuba ya Rais Jakaya Kikwete, ambayo kwa wale ambao hawajaelewa, sisi tukimuuliza baada ya kuisha kwa mpira kuwa alikuwa anamaanisha nini alivyokuwa anamuongelea mtu ambaye anaitwa Rostam Aziz, kwa hawa ndio watu maalum kwa Yanga, maana yake nini?
Vumbua TV kuanzia mwaka jana kama mwezi wa 8 tulikuwa namuongelea Rostam Aziz kwamba ndio kimvuli chake kipo pale, kwamba anakuja kupitia GSM, lakini Rostam Aziz na Vumbua TV tulikuwa naonekana kama ni uongo.
Vumbua TV kuanzia mwaka jana kama mwezi wa 8 tulikuwa tunamuongelea Rostam Aziz kwamba ndio kimvuli chake kipo pale, kwamba anakuja kupitia GSM, lakini Rostam Aziz na Vumbua TV tulikuwa naonekana kama ni uongo.
Kama leo unaweza kuivuta picha, kwa nini amealikwa Kikwete au Rostam Aziz akaja, na Kikwete alivyosimama kuongea au kuhutubia au kuwasalimia wanayanga alikuwa anamuongelea sana Rostam Aziz.
Kama leo unaweza kuivuta picha, kwa nini amealikwa Kikwete au Rostam Aziz akaja, na Kikwete alivyosimama kuongea au kuhutubia au kuwasalimia wanayanga alikuwa anamuongelea sana Rostam Aziz.
Habari tuliyoipata na kuinyaka kutoka ufichoni au kutoka chini ya carpet ni kwamba Rostam Aziz yu tayari kuidhamini Yanga kwa ajili ya kuifanya Yanga iwe vizuri kama Simba.
Habari tuliyoipata na kuinyaka kutoka ufichoni au kutoka chini ya carpet ni kwamba Rostam Aziz yu tayari kuidhamini Yanga kwa ajili ya kuifanya Yanga iwe vizuri kama Simba.
Afu kitu kingine, ndiyo maana wakafanya mchakato wa kumleta huyu Senzo kutoka Simba ili waingie katika mabadiliko ule wanaotaka kubadilika, kuendesha klabu kwa staili nyingine.
Afu kitu kingine, ndiyo maana wakafanya mchakato wa kumleta huyu Senzo kutoka Simba ili waingie katika mabadiliko ule wanaotaka kubadilika kuendesha klabu kwa staili nyingine.
Rostam Aziz leo japo kuwa hajaongea hata neno moja, ameongea Kikwete.
Rostam Aziz leo japo kuwa hajaongea hata neno moja, ameongea Kikwete.
Kikwete ameongea kwamba Rostam Aziz yupo nyuma yenu, ndio aliyechangia milioni 200 siku ile achangia Yanga mwaka jana mwezi wa 8, akisema aliona kuwa Rostam Aziz ni shabiki wa Yanga, maana amewahi kuulizwa na Rais Magufuli na akajibu kuwa ni yeye wa Yanga, maana huyu nani anayejiita Magufuli alimuuliza wewe shabiki wa timu gani?
Kikwete ameongea kwamba Rostam Aziz yupo nyuma yenu, ndio aliyechangia milioni 200 siku ile achangia Yanga mwaka jana mwezi wa 8, akisema aliona kuwa Rostam Aziz ni shabiki wa Yanga, maana amewahi kuulizwa na Rais Magufuli na akajibu kuwa ni yeye wa Yanga, maana huyu nani anayejiita Magufuli alimuuliza wewe shabiki wa timu gani?
Rostam Aziz akajibu.
Rostam Aziz akajibu.
Okay, Rostam Aziz atajwa kuwa ndiye yupo katika kimvuli cha GSM, kwamba zile hela zinazotoka GSM ni yeye anayetoa pamoja na mheshimiwa huyu Kikwete.
Okay, Rostam Aziz atajwa kuwa ndiye yupo katika kimvuli cha GSM, kwamba zile hela zinazotoka GSM ni yeye anayetoa pamoja na mheshimiwa huyu Kikwete.
Habari ni kweli kuhusu Rostam Aziz, maana zilikuwa zinaongelewa kila leo nasi tukiwa karibu na klabu ya Yanga, lakini leo sasa tumeleta ukweli kwamba Rostam Aziz yupo nyuma.
Habari ni kweli kuhusu Rostam Aziz, maana zilikuwa zinaongelewa kila leo nasi tukiwa karibu na klabu ya Yanga, lakini leo sasa tumeleta ukweli kwamba Rostam Aziz yupo nyuma.
Kwa nini yupo nyuma?
Kwa nini yupo nyuma?
Umemwona Senzo ameenda Yanga, ameenda kwa ajili ya nini?
Umemwona Senzo ameenda Yanga, ameenda kwa ajili ya nini?
Senzo ameenda kwa ajili ya kubadilisha klabu ya Yanga kuingia katika mfumo mwingine wa uwekezaji.
Senzo ameenda kwa ajili ya kubadilisha klabu ya Yanga kuingia katika mfumo mwingine kwa uwekezaji.
Kwa hiyo Rostam Aziz atanunua hisa Yanga Sport Club ili aweze kuiendesha hiyo klabu, na ni tajiri wa pili Tanzania kutoka kwa Mo Dewji.
Kwa hiyo Rostam Aziz atanunua hisa Yanga Sport Club ili aweze kuiendesha hiyo klabu, na ni tajiri wa pili Tanzania kutoka kwa Mo Dewji.
Yeye ndo tajiri wa pili, yani bilionea wa pili Tanzania kutoka kwa Mo Dewji.
Yeye ndo tajiri wa pili, yani bilionea wa pili Tanzania kutoka kwa Mo Dewji.
Mo Dewji katika orodha ya matajiri ni wa kwanza, Mo Dewji wa pili, Rostam Aziz wa tatu Bakhresa.
Mo Dewji katika orodha matajiri ni wa kwanza Mo Dewji, wa pili Rostam Aziz, wa tatu Bakhresa.
Kama ulikuwa hujui, ndipo unapata kupitia Vumbua TV.
Kama ulikuwa hujui, ndipo unapata kupitia Vumbua TV.
Na kama upo tayari una MB zako, kama unavyosikiliza hizi habari, unaweza
Na kama upo tayari una MB zako, kama unavyosikiliza hizi habari,
Kwenda mtandaoni Google searching, hapo unaweza kuuliza top 10 billionaire of Tanzania, uko na wapata hao nilio kuongelea top 3 ni hao, wa kwanza akiwa Mo Dewji, yani Mohamed Dewji, wa pili anaitwa Rostam Aziz, wa tatu ni Salumu Bakhresa, ambao hao sasa ndio utakao waona ndio Tanzania top 3 matajiri hapa Tanzania.
Unaweza kwenda mtandaoni Google searching, hapo unaweza kuuliza top 10 billionaire of Tanzania, uko na wapata hao niliokuongelea top 3 ni hao, wa kwanza akiwa Mo Dewji, yani Mohamed Dewji, wa pili anaitwa Rostam Aziz, wa tatu ni Salumu Bakhresa, ambao hao sasa ndio utakao waona ndio Tanzania top 3 matajiri hapa Tanzania.
Usisahau kusubscribe.
Usisahau.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Vumbua TV.